Ni goli la pili kutoka kwa Pape Ousmane Sakho baada ya dakika chache tu kutoka kwa Sadio Kanoute ambaye aliweza kufunga kwa kichwa na kuitanguliza Simba Sport Club kuongoza bao 1-0. Sasa baada ya dakika 69 70 hivi Pape Ousmane Sakho naye akaweza kupokea mpira kutoka kwa Rally Bwalya na moja kwa moja ukikimbia nao kwa kasi kubwa sana na akaweza kuwashinda walinzi wa Azam FC na kuweza kupiga shuti sio kali sana, lakini ni mpira ambao ulikuwa na kasi na kumshinda mlinda mlango wa Azam FC. Kwa hiyo hadi hivi sasa tunavyozungumza ni Simba Sport Club mabao 2-0 dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka ni NBC Premier League, mchezo ambao umekutanisha Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa update kama hizi endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, lakini pia Facebook, bila kusahau YouTube. Lengo tu ni kupata update zetu za michezo na burudani. Kumbuka ni masaa 24, siku 7 za wiki. Nami niseme tuendelee na tukutane pale na tamati ya mchezo huu wa NBC Premier League. Kumbuka ni ligi kuu Tanzania bara, ambapo ni mchezo huu kwa Simba unaweza ukawa ni mchezo wa 11, kitu kama hicho, mchezo wa 11 hivi baada ya mchezo wao wa kule Kagera kuahirishwa, kitu kama hicho. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Sadio Kanoute dakika ya 69, tunaweza tukasema dakika ya 70, lakini Pape Ousmane Sakho dakika ya 73 72 akaweza kuiandikia Simba Sport Club bao la pili. Asante na tukutane tena kwa saa mwingine.